Kabla sijaanza kupita kwenye hotuba hii ambayo nitaiwasilisha kwenu muda si mrefu, nilimsikiliza kwa makini sana Profesa Bisanda wakati akiongea pale na akisisitiza umuhimu wa mafunzo kwa jeshi la polisi. Nimeona nikianza hotuba hii pengine kwanza nimewiwa sana na aliyoyaongea, ninaweza nikasahau yale ambayo niliyafikiria nilipomsikiliza. Ameongelea umuhimu wa mafunzo kwa jeshi la polisi, lakini ameongelea kasi ya ukuaji kwa uhalifu katika dunia ya leo. Nilipokuwa namsikiliza nikarudi kwenye reality, kwenye hali halisi iliyopo sasa. Nikajiuliza, wakati nyinyi leo mnahitimu na kufurahi hapa, wahalifu wako wapi? Lakini nikabaini kwamba muda huu tuliokaa na tunasema nina watunuku wote mliotajwa astashahada ya kitu fulani, muda huu huu kuna wahalifu pia wanahitimu mafunzo mahali fulani, na wao wanahitimu mafunzo kwa vitendo. Nyinyi mmepata nafasi kubwa, mnafanya nadharia and then mnakwenda vituoni, mnakwenda kufanya mafunzo yenu kwa vitendo. Wao straight away wanahitimu mafunzo yao ya uhalifu kwa vitendo. Na nasema naposema na watunuku wale wote wale, baada ya kuwa amefanikiwa kuiba, akawakimbia wananchi waliojichukulia sheria mkononi, akawakwepa askari na akatoka salama. Trainer wake anamwambia, dogo, sasa umefuzu. Wako wengi hapa kwenye space, kuna wahalifu wamejaa. Muda huu tumekaa hapa tunaongea hapa, wameganda watu wengi wanaendelea na vitendo vya uhalifu, wengi wanaendelea na training nyingi tu. Kwa hiyo ndio hili alikuwa akisisitiza profesa, umuhimu wa kujifunza zaidi ili tuweze kupambana na kasi ya ukuaji wa uhalifu ambao sasa hivi umekuwa ni mwingi. Kuna uhalifu mkubwa wa kupanga, lakini kuna uhalifu huo wa kupanga na unaovuka mipaka. Wahalifu hawana mpaka and they don't respect any border. They don't respect any border. Kwanza hawafahamu kwamba sasa ninavuka mpaka wa nchi hii ninaingia Zambia. They don't respect anything about border. Kwa hiyo dunia inazidi kuwa ndogo kwa upande wa crime, lakini wahalifu kama ilivyo kawaida, they are always ahead of the law enforcers. Zote wako mbele ya law enforcers. Hili ndilo alikuwa akisisitiza profesa, umuhimu wa kujifunza, lakini umuhimu wa kwenda kasi kubwa sana ya kupambana na haya yanayotokea duniani kwa upande wa uhalifu. Baada ya kusema hayo, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema ambayo imetuwezesha kukutana katika mahafali hii ya 9 ya vyuo vya kitaaluma vya Jeshi la Polisi. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha wageni wetu wote ambao wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali kuwasili na kuhudhuria mahafali hii hapa DPA. Kipekee na kwa niaba ya Jeshi la Polisi, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha wageni wote pamoja na wahitimu katika mahafali ya vyuo vya polisi ambayo Kwa mara nyingine tena yanafanyika katika Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam kiitwacho kama DPA. Mafunzo haya yamejumuisha wahitimu kutoka katika vyuo mbalimbali vya polisi ikiwemo Chuo cha Polisi Zanzibar, Chuo cha Maafisa wa Polisi Kidatu, Chuo cha Wanamaji Mwanza na Shule ya Polisi Tanzania Moshi, ambapo katika mahafali haya wahitimu wametunukiwa astashahada na stashahada katika matakwa ya taasisi inayoratibu mafunzo yetu NACTVET, inayotutaka kufanya kwa wanafunzi wanaosoma na kufaulu mafunzo kwa viwango hivi. Ndugu wageni waalikwa na wahitimu, askari wa vyeo mbalimbali, wakaguzi na maafisa katika Jeshi la Polisi, jukumu lao kubwa na la msingi ni kuwahudumia wananchi, na ili huduma hizi ziwe bora, ni lazima Jeshi la Polisi lifanye tathmini mara kwa mara kwa lengo la kubaini ikiwa ujuzi na maarifa kwa maana ya weledi kwa watendaji wake unakwenda sambamba na matarajio ya wananchi, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, na pale inapobainika kwamba kuna ombwe la kiutendaji, basi suala la mafunzo linakuwa ni la lazima. Kwa kutumia dhana hii, Jeshi la Polisi linatoa mafunzo ya kitaaluma kama vile shahada ya kwanza, shahada na astashahada katika vyuo vyake, ikiwa ni pamoja na shahada ya uzamili kwa kushirikiana na vyuo vingine ambavyo vina makubaliano na Jeshi la Polisi, hususan kwa kozi zenye mlengo wa mambo ya kiusalama katika vyuo ambavyo nimevitaja hivi punde. Aidha, mbali na mafunzo ya kitaaluma na ambayo yamesababisha kusanyiko hili, natambua uwepo wa mafunzo ya kupandishwa vyeo katika vyuo vya polisi. Mafunzo haya pia huwapa ujuzi wa masuala ya kiuongozi kwa madhumuni ya kuwawezesha kuwasimamia walio chini yao sanjari na kuwajengea uwezo wa mbinu mbalimbali za kukabiliana na uhalifu. Mathalan, wakaguzi 783 wanahudhuria mafunzo ya uafisa. NCOs ya non-commissioned officers 174 wanahudhuria mafunzo ya mkaguzi msaidizi na askari wa vyeo mbalimbali 4835 wanahudhuria mafunzo ya upandishwaji vyeo katika vyuo vyetu. Natumia fursa hii kuwataka kuongeza juhudi katika kujifunza, kwa kuwa Jeshi la Polisi linahitaji ujuzi na maarifa ambayo wamekwenda kuyatafuta. Ndugu wageni waalikwa na wahitimu, napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine, kwa juhudi zake anazoendelea za kutoa fedha za kutosha katika mafunzo, mkakati unaoendana na kufanyia maboresho mifumo ya haki jinai hapa nchini. Jeshi la Polisi likiwa ni sehemu ya taasisi zinazohusika na utoaji wa haki jinai, ameliwezesha bajeti ya kununua vifaa na vitendea kazi ili kukidhi mfumo wa haki jinai. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kadhalika, namshukuru Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa Mbunge, ambaye wakati wote amekuwa akimshauri vizuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na masuala yanayohusu wizara yetu. Nawashukuru sana wenyeviti wa bodi za vyuo vyote vilivyowafikisha wahitimu hapa kwa uongozi na usimamizi mzuri wa programu zote za mafunzo ambayo yamesababisha wahitimu hawa tumekutana nao hapa leo. Nawapongeza kipekee wakuu wa vyuo na wakufunzi wote kwa kupanga, Kuratibu, kutekeleza na kusimamia mafunzo kwa mujibu wa mitaala na sera za Jeshi la Polisi na kuhakikisha kuwa mafunzo haya yanakamilika ipasavyo. Ndugu wahitimu wa mafunzo, nianze kwa kuwapongeza kwa uamuzi wenu wa kujiendeleza kitaaluma kwa manufaa ya nchi yetu na Jeshi la Polisi. Natambua kuwa katika kipindi cha masomo yenu mmekutana na changamoto za kimafunzo za aina mbalimbali, ambapo baadhi ya changamoto hizo mlizishinda kwa msaada wa wakuu wenu wa vyuo, na ndio maana leo tuko hapa pamoja. Tunawapongeza na kusherehekea mafanikio yenu kitaaluma. Hata hivyo, pamoja na changamoto hizi, naridhishwa na kiwango cha taaluma ambacho kinatolewa vyuoni chini ya Bodi ya Ushauri wa Mafunzo ya Vyuo vya Polisi, na kwamba ushauri unaotolewa na bodi utaendelea kuzingatiwa. Nimejulishwa na bodi za vyuo mlivyosoma kuwa wanaridhika na viwango vyenu vya ufaulu, na kilichobaki sasa ni kutafsiri ufaulu wenu kwa vitendo wakati mnahudumu katika majukumu yenu mbalimbali mtakayopangiwa. Aidha, itakuwa faraja kwangu binafsi na makamanda wenu watakapoona ujuzi wenu unatanzua changamoto za kiutendaji ndani ya Jeshi la Polisi na jamii tunazozihudumia kwa ujumla. Itakumbukwa kwamba suala la kujiendeleza kielimu na umuhimu wake linachagizwa na maneno ya hekima kutoka kwa Mithali 4 ule mstari wa 13 yasemayo, na ninanukuu, "Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako." Narudia kunukuu, Mithali 4 mstari wa 13 inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Maneno haya ya Mithali yaliongewa na Profesa Misanda na mimi nikatolea ufafanuzi hapa. Aidha, maneno mengine hekima yanatoka kwa Mahatma Gandhi yasemayo, na ninanukuu kwa lugha ya Kiingereza, "Live as if you were to die tomorrow. Learn as if you were to live forever." Nitarudia. Live as if you were to die tomorrow. Learn as if you were to live forever. Tafsiri isiyo rasmi inamhitaji mtu yeyote au mwanafunzi muda wote kuendelea kuishi kana kwamba hatakufa kesho, na ujifunze kana kwamba utaishi milele. Tafsiri isiyo rasmi inamhitaji mtu yeyote au mwanafunzi kwa muda wote kuendelea kuishi kana kwamba hatakufa kesho, kana kwamba atakufa kesho, na ajifunze kama kwamba ataishi milele. Uishi kana kwamba utakufa kesho, lakini jifunze kama vile utaishi milele. Mara moja nilipokuwa na umri mdogo, kulitokea uvumi wa kwamba kulikuwa na mwisho wa dunia. Najua kina Spika Sara, kina Mgasa wanaifahamu vizuri, kina Profesa Bisanda na wengine wanafahamu vizuri sana uvumi ule. Ilikuwa nafikiri miaka ya 80 au muda mfupi kidogo kabla ya mwaka 80, ambapo nyinyi hamkuwepo wahitimu. Kwa hiyo kulikuwa na uvumi kwamba mwisho wa dunia ulikuwepo, Ama ulikuwa umekaribia. Tukiwa wadogo tukasikia usemi unasema ponda mali kifo chaja, na watu waliponda mali. Kwa umri wetu hatukuwa na mali, kwa hiyo hatukuwa na mali ya kuponda zaidi ya kuhakikisha kwamba tunamaliza michezo yote iliyokuwepo wakati ule, michezo ya redi, gololi, kwa sababu kifo kilikuwa kinakaribia. Kwa hiyo tulifanya mambo mengi kwa wakati mmoja ili kifo kile ambacho kilikuwa kinakuja mwaka ule wa 80 basi kingekuta tumefaidi mambo yote. Kwa wale waliokuwa na fedha walihamia baa, wengine waliuza mali zao na wakaponda mali kwa sababu kifo kilikuwa kinakuja. Bahati mbaya sana kifo hakikuja wakati ule, bali kila mmoja anakutana na kifo yeye mwenyewe au yeye binafsi. Na walioponda maji wakati ule wapo mpaka kesho na wanaendelea. Kwa hiyo live as if you were to die tomorrow, but learn as if you were to live forever. Jifunze kama vile wewe utaishi duniani maisha yote. Jifunze bila kusimama. Jifunze muda wote. Jifunze bila kukoma. Sahau habari ya kifo chaja. Unapojifunza, sahau historia na maneno ya uzushi kwamba mwisho wa dunia u karibu. Acha kujifunza au ponda maji, kifo chaja. Maneno haya yanatusisitiza kujifunza muda wote katika mifumo rasmi na isiyo rasmi, muda wote kwa kuzingatia maendeleo ya kiteknolojia na changamoto za kijamii, hasa usalama wa nchi. Ni imani yangu kuwa mmekuwa makini katika kuendeleza maneno haya ya hekima kwenu nyote. Nawapongezeni nyote kwa kuhitimu mafunzo, na natumia jukwaa hili kuwaalika waliofanya vizuri kujiendeleza zaidi kitaaluma katika vyuo vyetu vya kijeshi kwa ngazi zinazofuatia. Imani yangu ni kwamba mtakaporudi katika vituo vyenu vya kazi, mtakuwa mabalozi wazuri wa kutenda kazi kwa weledi, kwa kuzingatia elimu mlioipata, na ndilo lengo la mafunzo yenu. Ndugu wahitimu na wakufunzi, natambua vema kazi nzuri inayofanywa na wakufunzi wetu katika vyuo vyote ya kuandaa na kuwaendeleza askari wetu jeshini kitaaluma. Nawashukuru sana wakufunzi wote kuanzia wakuu wa vyuo na wakufunzi katika ngazi zote kwenye vyuo vyetu. Napenda kuchukua fursa hii kusisitiza umuhimu wa kuendeleza mikakati ya mafunzo katika vyuo vyote vya polisi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila katika hili nisipotaja jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ambaye pamoja na maboresho anayoendelea kuzisaidia taasisi za idara ya haki jinai, kawekeza fedha zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa mwaka wa fedha 24/25 kwa lengo la mafunzo ya askari ambayo ndiyo nguzo kuu ya kujenga uweredi kwa askari. Uwekezaji huu mkubwa una lengo la kubadilisha jeshi la polisi kuwa na weledi stahiki katika mikakati ya kuzuia na kutanzua uhalifu unaobadilika badilika. Hivyo basi, kuhitimu kwenu katika mafunzo haya kwangu binafsi na jeshi la polisi kwa ujumla ni heshima kubwa na faraja kwamba tunaendelea vizuri katika mikakati ya kuiboresha jeshi la polisi kupitia mikakati ya mafunzo. Ndugu wageni waalikwa, napenda kumpongeza kwa mara nyingine Kamishna wa Operesheni na Mafunzo ya Jeshi la Polisi, Kamishna Awadhi Juma Haji na wataalamu wake wote kwa kuhakikisha kuwa mafunzo haya yanatolewa katika vyuo vyetu vya polisi kwa kuzingatia taratibu zote za kimafunzo. Aidha, niombe bodi za vyuo husika ziendelee kushauri utoaji wa mafunzo hayo kwa ubora na ufanisi uliokusudiwa kitaaluma. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nawaasa makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi vyote kupitia kwa maafisa wanadhimu wa mikoa na vikosi na ofisi za rasilimali watu kuendelea kufanya tathmini ya ujuzi wa utendaji katika komandi zao ili kubaini mapungufu ya kiutendaji yanayohitaji mafunzo na kuwasilisha mapendekezo yao kupitia Kamisheni ya Utawala na Usimamizi wa Rasilimali Watu, ambao watakaa na Kamisheni ya Operation na Mafunzo na kuandaa mpango wa utekelezaji wa muda mfupi, wa kati na muda mrefu. Makamanda waendelee kuwashauri askari kozi za kusoma au kujiendeleza zenye uhitaji katika Jeshi la Polisi. Ndugu wageni waalikwa, nawashukuru tena kwa kujumuika nasi katika kuhitimisha mahafali haya ya 9 ya wahitimu wa kozi hizi zilizotajwa hapo awali. Ni imani yangu kuwa yote niliyoelekeza kupitia hadhara hii yataenda kufanyiwa kazi ipasavyo na kuleta tija katika kujenga weledi wa Jeshi la Polisi kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu,
Msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Talanta Girls Secondary School ni shule ya wasichana iliyosajiliwa na inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule ipo eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Wahi nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule ina walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kufundisha. Shule ina mazingira mazuri kabisa ya kufundishia wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano tupigie simu nambari 0686967588 au 0755252345 au 0755210638. Mlete mwanao tumlee kiakili, kiroho na kimwili. Talanta Girls Secondary.